Bana, mara baada ya mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba kutamatika na mnyama kuondoka na alama tatu, focus ya mnyama ipo kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Young Africans nao wamepata ushindi mnene, focus yao sasa ni dabi ya Kariakoo. Tuko na Mwamba Yusufu Junior, tuzungumze mawili matatu. Ndugu wangu, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo anaenda, mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Aisee, niko poa. Tulimshuhudia Dese Mukwala kapiga hat-trick. Mashabiki wa mnyama wanakuambia ile hat-trick wanaiona tarehe 8 ikirudia. Vipi kwa upande wako?
Nafikiri mchezaji yeyote anatamani kufunga kwenye mechi kubwa. Nafikiri mchezaji yeyote anatamani kuanza kwenye mechi kubwa. Lakini kinachobaki ni kwa kocha. Yupi ambaye anastahili kuanza, yupi ambaye anastahili kuanzia benchi. Inabaki kwa kocha. Lakini kwangu mimi nafikiri kwa kiwango ambacho amekionyesha Fadlu Davids, kama hatompa hata warao dakika 45 kipindi cha pili ama dakika kadhaa ndani ya dakika 90 za dabi ya Kariakoo, atakuwa hajamfanyia haki kabisa.
Yule mwamba anajua sana.
Anajua vibaya mno. Si umewahi kuambiwa bana ni striker refu kuliko goli? Ikija tu. Wa.
Ikija?
Na umeona leo hat-trick ambayo haina shaka ndani yake. Yaani no penalty, goli 8 kileleni. Ndio striker pekee ambaye hajafunga goli la penalty lolote. Na ndio striker pekee ambaye ana hat-trick ambayo haina shaka ndani yake. Kuna hat-trick hapa juzi katikati ilitokea hapa, eti na penalty mbili afu ikaitwa hat-trick. Inabidi CAF waingilie kati. Yaani watufafanulie hapa inawezekanaje? Hii haiko vizuri kabisa kwa sababu haiwezekani mchezaji kama Steven Desse Mukwala anatumia energy yake kubwa kuweza kuthibitisha daraja na anafunga hat-trick ambayo ilikuwa haina doubt yoyote, haina penalty, yani haina penalty ndani yake. Alafu aje kufananishwa na mtu ambaye amefunga hat-trick ambayo ina penalty mbili ndani yake. Huu ni uonevu kabisa yani. Yaani kama CAF msimu wa watu ingilia kati, kuna namna hapa ambavyo inabidi tukae, yani watu fafanulie inakuwaje. Yani lazima labda hii ya Dese Mukwala itafutiwe jina lake. Kama ni hivyo hii hat-trick ya penalty mbili afu ina penalty mbili ndani yake na inaitwa hat-trick, basi hii ya Dese itafutiwe jina lake.
Mwamba ni wa kuchungwa tarehe 8.
Huyu ndo mchezaji pekee yangu ambaye kwangu mimi nafikiri sifa zake zinaendana kabisa kuanza yeye na Elie Mpanzu. Yaani kwenye mechi ambayo anaanza Dese Mukwala na Mpanzu, hiyo mechi ogopa sana, kwa sababu ni wachezaji wote ambao wana speed wachoke, mapafu yao yanafanya kazi kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Kitu ambacho Dese Mukwala anacho Ateba ana, yani ile speed ambayo Dese anayo anaimisi sana striker yoyote ligi kuu, yani Dube, si Ateba, anaimisi sana kwa sababu inamsaidia wakati mwingine kuweza kufika kwenye matukio kwa wakati, na ukiangalia hata magoli yake ambayo amefunga yote ni magoli ambayo alikuwa anakimbia kwenye maeneo kwa wakati. Yaani mpira unamkuta yeye, anachobaki ni kuweka. Unaona?
Ahmed hakukosea kumuita striker refu.
Hakukosea kwa sababu si nimekwambia goli 8, assist 3 tulisahau. Hadi hivi sasa amehusika kwenye mabao 10, 11 ambayo hayana shaka kabisa.
Mchezaji wa kuchungwa sana tarehe 8. Vipi kwa upande wa pili kule? Nani ya wekundu wa Msimbazi Simba wanatamani kumjua, wawe makini sana kumchunga?
Ningemtaja Jonathan Ikangalombo, lakini ni mechi yake ya kwanza, uwezo ukamjaji sana, lakini nafikiri pia ni miongoni pia mwa wachezaji ambao mbeleni watakuja kuwa hatari. Lakini wachezaji wa
Umeshuhudia mchezo wake ule dhidi ya Pamba Jiji.
nilimwona anajua.
Anajua. Mechi ya kwanza?
Yaani mchezaji ambaye anajua kwa sisi ambao tumesoma Cuba. Achana na wale wenye D2, sisi tuliosoma Cuba.
Okay.
Yaani ukishasoma Cuba maana yake C3, sio D2 tena.
Sio D mbili tena.
Ni C3.
Okay.
Yaani haiwezekani ukawa form 4 unataka kwenda form 5 ama unataka kwenda advance afu uende na D2 uende. Walosoma Cuba wote ni C3. Ukimwangalia tu mchezaji namna ambavyo ana control mali, namna ambavyo anafika kwenye matukio kwa wakati, namna ambavyo anacheza pasina pressure, unajua kabisa hii mali ipo. Ya kwangu mimi nafikiri yule angebahatika kucheza timu moja na Mpanzu. Ai. Sema hata hivyo bado kuna Maxi Mpia Nzengeli kule. Ya, nafikiri wachezaji wa kuchungwa tarehe 8 kwa upande wa Young Africans. Bana Clement Mzize mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao nawanyoshea mkono. Clement Mzize, Stephane Aziz Ki pamoja na Nani huyo? Stephane Aziz Ki tayari. Azizi nimemtaja hapo na Mzize, Maxi Mpia Nzengeli.
Wachezaji hatari kweli kweli.
Wachezaji hatari hao. Lakini kwa Simba ukija kwangu mimi naona kabisa Mpanzu akienda kuwauliza maswali magumu sana mabeki wa Young Africans. Na ndo hapo anamkosa Yao Kouassi Attohoula. Manake Israel Patrick Mwenda kijana mdogo zaidi. Namuonea huruma kwa sababu anakwenda kukutana na mchezaji ambaye hivi sasa hahitaji ushauri wa daktari kuweza kuthibitisha kila alichonacho. Hahitaji comment za watu kuweza kujua kwamba yeye ni mchezaji bora. Hahitaji kikundi cha watu kuweza kuanza kujaji ubora wake. Namna ambavyo anafika kwenye matukio kwa wakati, lakini ile speed ambayo yuko nayo kwangu mimi nafikiri ni wachezaji wachache sana duniani wenye aina ya speed ile. Mpanzu pamoja na Jonathan Ikangalombo na Vinicius Junior. Ndio alobarikiwa tu.
Vinicius Junior nani?
Vinicius Junior mjui? Mchezaji wa hatari sana, anacheza Real Madrid kwenye timu ya Ancelotti.
Nikajua unazungumzia Bongo hapa.
Vinicius, kwa hapa Bongo Vinicius yupo.
Ni yupi huyo?
Si Mpanzu mjui? Mpanzu.
Vinicius Junior Mpanzu.
Vinicius Junior ni Mpanzu, yani ndo ule ndo mrithi wa Vinicius Junior wa Bongo. Yani ndo alafu Ikangalombo ndo DNA ya football, kipimo halisi cha mpira.
Shughuli ya Deborah Fernandes Mavambo bila shaka umeshuhudia. Mwamba ni kama alipotea hivi sasa akarejea. Vipi performance yake mechi hii mara baada ya kupotea kwa muda?
Yaani kwangu mimi nafikiri Ngoma anaanza kwa bahati mbaya sana kwenye kikosi cha Simba. Kwangu mimi, yani namna ambavyo anacheza Fabrice Ngoma binafsi, nafikiri ni huruma za Fadlu Davids ama kuna kitu cha ziada ambacho kina, yani kuna namna ambavyo sielewi hapa kati ya uongozi wa Simba pamoja na Fabrice Ngoma. Kwa sababu kila alichonacho Deborah Fernandes Mavambo Ngoma ana, unajua. Nakumbuka niliwahi kukuambia Deborah Fernandes Mavambo ni full package. Vyote ambavyo unaviona kwa viungo, washambuliaji, wakabaji viko ndani ya Deborah Fernandes Mavambo. Nafikiri umemwona kwenye mchezo wa leo. Haja assist tu, lakini kila alichokionyesha. Na ndio maana kocha ameona hata aibu kumtoa, akaona ngoja amalize dakika 90. Kwa sababu unapata wapi ujasiri wa kumtoa sasa? Kwa sababu anafanya jukumu lake na anafanya kwa uwezo binafsi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Deborah Fernandes Mavambo hivi sasa anatamani sana kurudi kwenye kikosi cha kwanza. Na nafikiri haitachukua muda mrefu sana. Na atamfaidi sana kwenye michuano ya kimataifa. Ya, kwangu mimi kama wataenda na Deborah Fernandes Mavambo kwenye michuano ya kimataifa, inawezekana Simba akafika mbali.
Na huenda akachukua kombe.
Nakumbuka nilikwambia Simba msimu huu either NBC Premier League, CAF Confederation, CRDB Federation Cup, lakini sioni kama itarudi pasi na taji.
Lazima arudi na kamba.
Naongea nikiwa na energy ya kutosha, akili timamu. Kwa namna ambavyo nawatazama ni swala la muda.
Swala la muda.
Yeah.
Vita ya makocha. Kocha wa Simba lakini pia kocha wa Young Africans kwenye dabi hii ya Kariakoo. Unadhani wanatakiwa kuingia na tahadhari gani? Kwa maana ni mechi kubwa lakini pia itakuwa ni mechi ya pili kwa Fadlu Davids, mechi ya kwanza kwa kocha wa Young Africans.
Kwanza hapo ndo tuchambue sasa. Yaani hii mechi kama Fadlu atafungwa, Fadlu ni mbovu sana. Kama atapoteza atakuwa miongoni mwa makocha wabovu sijai kuwaona.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu kwanza akifungwa au asipotoa taji la NBC Premier League atakuwa amefeli vibaya mno, kwa sababu haiwezekani timu ambayo itakunyima ubingwa, kwa mfano Young Africans, imfanye sasa Simba asichukue taji. Mechi 19 makocha watatu wamepita ola. Miguel Gamondi, Sead Ramovic akaja kocha wa KMC Ahmed Moulin, akaja huyu wa sasa.
Mwalimu.
Sasa nafasi ya yeye kufanya vizuri ilikuwa ni hapo wakati si Young Africans ni kama amechanganyikiwa, amejichanganya. Ndio ilikuwa wakati wa yeye kufanya vizuri, kuendelea kuweka gap kubwa kati ya yeye na mpinzani wake. Lakini ameshindwa kufanya hivyo. Sasa kama atapoteza hii mechi, haiwezekani kocha ambaye amekuja akaikuta timu iko ndani ya msimu na wewe ambaye ulianza msimu tena uko pre-season afu ukafungwa na Yanga. Kwa nini? Najua atasema Yanga ina wachezaji bora kuliko Simba. Lakini je, kama Young Africans ina wachezaji bora, mbona hawajaanza vizuri msimu?
Maana yake kocha aliyekuja ndo kaja kubadilisha taswira ya kile ambacho kilikuwepo kabla, si ndio? Maana yake tutaanza kusema sasa kocha wa Young Africans ni bora kuliko wa Simba. Kwa Fadlu inabidi awe makini sana na awe na tahadhari kubwa. Kama Fadlu atapoteza mechi ya tarehe 8, siombei apoteze, lakini na najua mpira huko hivyo na matokeo mabaya sana, lakini kwenye taswira tu ya kawaida kama Fadlu atafanya hivyo, ataruhusu hilo, atakuwa amefeli na atakuwa na utofauti mkubwa na Sead Ramovic aliyeondoka.
Huenda Simba watu akashindwa kumvumilia.
Simba na wajua mimi kwenye misimu mitatu nafikiri makocha kama 11 wamepita,
Hawezi kumvumilia.
hawawezi kumvumilia hata kidogo. Kuna makocha wengi sana ambao wanatamani kufanya kazi na Simba, lakini wamemchagua Fadlu Davids. Then haje kuwanyima kile ambacho anakihitaji. Na nafikiri Simba hivi sasa wako tayari kufungwa na timu yoyote hata goli 5, lakini wasipoteze walau hata kwa goli 1 dhidi ya Young Africans. Yaani ni bora afungwe goli 5 na KMC, bora afungwe goli 5 na Azam, bora afungwe goli 5 na Coastal Union, bora afungwe goli 5 na Tabora ama Singida Black Star, lakini sio afungwe walau hata kwa goli 1 na Yanga. Hawako tayari kuiona hiyo aibu.
Iwapo Simba atafungwa mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, itakuwa ni mchezo wa 4 mfululizo.
Watano.
Watakuwa watano. Unamwona mnyama akakubali kipigo hiki mbele ya Young Africans?
Kwangu mimi nafikiri kwa ushindani ambao Simba ameupata kwa hivi karibuni, ashindwe tu yeye kwenda kukomana kupata alama 3 mbele ya Young Africans, kwa sababu tunaamini mechi ambazo zinakuonyesha madhaifu yako na ili ukaboresha yale kile ulichokiona ni kwenye mechi kubwa. Amecheza dhidi ya Azam FC, nafikiri uliona namna ambavyo walipata ushindani wa kutosha. Wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba Simba na Azam ni familia, nafikiri baada ya pale walifungwa midomo. Na kwangu pale naweza nikasema wanaosema Simba labda na Azam ni familia ni wale tu ambao wanaombea Simba afungwe. Lakini kwenye mchezo dhidi ya Azam, ule ushindani ambao Simba aliupata, nafikiri ndo sehemu pekee ya kwenda kumhukumu Yanga, kwa sababu tayari anajua kiwango ambacho ama ushindani ambao Azam amenipa na madhaifu ambayo amenionyesha, kwa maana namna ambavyo Azam alikuwa anapenya kwenye yale maeneo. Sasa Fadlu anapaswa kuboresha yale madhaifu, kuyapunguza kwa 100% ikiwezekana, ama kuyapunguza kwa asilimia walau 80%, ili kuelekea dhidi ya Young Africans awe baadhi ya makosa yaonekane kabisa. Sasa amepata huo ushindani tofauti na Young Africans ambaye kwa hivi karibuni hajapata ushindani wa kutosha. Kwa hiyo anajua kabisa ushindani ambao niliupata dhidi ya Azam FC umenijengea fitness level kwa kiasi gani kwenda kumpa challenge ya Young Africans. Na ndio maana nimethubutu kusema kama Fadlu atapoteza kwenye hii mechi atakuwa amefeli vibaya.